Moto ulianzia maeneo ya huko chini, lakini hapa tulipo ni eneo la Horombo, eneo ambalo limetawaliwa na vichaka vifupi, si msitu, nasisitiza si msitu, ni eneo ambalo uoto wake wa asili ni vichaka vifupi, na ndio ambalo lilishika moto tangu jana mchana na moto ukaendelea usiku kucha. Lakini kama ambavyo mnajionea, licha ya moshi uliopo kwa kiwango kikubwa, jitihada ambazo zimefanywa na Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania kupitia watumishi wake, askari park rangers, lakini wanafunzi mbalimbali ambao wako kwenye mafunzo ya vitendo kwenye mlima huu, lakini wanafunzi kutoka chuo cha wanyamapori Mweka, wenzetu wa jeshi la polisi na kikosi cha uokoaji idara ya zimamoto, lakini pamoja na watumishi kutoka makampuni mbalimbali ya watalii wakiwemo Zara Tours, tumeweza kuunganisha nguvu na kwa kiwango kikubwa kama ambavyo mnaona eneo hili la mlima kwenye eneo la Horombo hapa tulipo. Kama ambavyo mnaona eneo hili ni barabara inayotumiwa na watalii kwa njia ya Marangu, unapita Marangu unakuja Mandara, na hapa tulipo hapo mbele kuna kituo kingine cha Horombo. Kwa kimsingi kwa wageni wanaopanda mlima kupitia njia ya Marangu ndio njia ambayo nayo imehusika na moto huu. Lakini kama ambavyo tumekuwa tukisisitiza, kama TANAPA tumechukua kila aina tahadhari kuhakikisha kwamba shughuli za utalii zinaendelea, na kama ambavyo mnaona kwenye barabara hii moto huu umedhibitiwa, lakini vikosi vyetu vitakuwa standby muda wote kuhakikisha kwamba watalii wanaopanda na kushuka mlimani hawawezi kupata madhara yoyote yale, kwa maana ya moto huu hauathiri shughuli za utalii. Chanzo cha moto huu mpaka sasa hivi, japo tunaendelea kuufanyia kazi, lakini inasadikika ilikuwa ni kwenye kituo cha kupumzikia wageni pale chini Whona, kulikuwa na kitendo cha kupasha moto vyakula vya wageni, na baada ya kufanya hivyo, na unajua ni nyakati za kiangazi, kwa bahati mbaya wale waliokuwa wakihudumia wageni wale, moto ule uliweza kushika kwenye nyasi pembeni na kuleta madhara ambayo yamejitokeza. Na niseme ni tukio la bahati mbaya kwa sababu halikutarajiwa, lakini niseme kama nilivyosema awali, bado tunaendelea kufuatilia kwa kina, ukiachia taarifa hizi ambazo tumezipata hivi punde, lakini tunaendelea kufuatilia na kutoa taarifa kwa kina na juu ya namna hatua tulizozichukua hadi kufikia hivi sasa.